Si mal faradhu al-aini, ni ipi faradhi ya lazima ya kila mtu, kila mtu lazima afanye? Jimu anasema huwa alwajibu fi'luhu ala kulli mukallafin, faradhi ya lazima ni ile ambayo ni wajibu kwa kila mtu kuifanya. Fi'luhu ala kulli mukallafin, juu ya kila aliyebale, lazima mmoja mmoja afanye. Anasema kaswala, kama vile swala, wa siyam, na funga. Hii lazima kila mmoja atekeleze mwenyewe. Huwezi kusema mimi naswali na kwa niaba ya baba yangu, au naswali na kwa niaba ya watoto wangu, au naswali na kwa niaba ya mke wangu. Hakuna. Wewe baba utaswali kwa ajili yako, mke ataswali kwa ajili yake, watoto wataswali kwa ajili yao, kila mtu ataswali kwa ajili yake. Hii ndio inaitwa faradh ain. Si mal faradhu kifai, ni ipi faradhi ya kutoshelezana? Hii ni faradhi, lakini sio lazima kila mtu afanye. Ni faradhi lakini sio lazima kila mtu afanye. Anasema jibu huwa alwajibu fi'luhu ala jamii almukallafin. Faradhi kifai ni faradhi ambayo inawalazimu watu wote walio bale, watu wote lazima wafanye. Lakini wa idha fa'alahu wahidun minhum, wa idha fa'alahu wahidun minhum, lakini hiyo faradhi akiifanya tu mmoja tu katika watu, mmoja tu akafanya, sakata anil baqi, ule ulazima unaondoka kwa watu wote. Akifanya mtu mmoja tu au kikifanya kikundi tu au watu fulani tu, watu wengine wote ule ulazima unaondoka, haiwi lazima tena kwao. Madhali mmoja au wawili au watatu au 10 wamefanya basi. Sasa hii inaitwa faradhi ya kutoshelezana, yaani yule aliyefanya akatutosheleza sisi wote, sisi tena hatulazimiki tena kufanya chochote. Hii inaitwa faradhi alkifai. Anasema shekhe, kasalati janaza, kama vile watu kusalia jeneza. Ingekuwa tabu kwamba jeneza kuswalia ni faradhi, lakini ni faradhi gani? Kifai. Ingekuwa faradhi aini, maanake maisha ingekuwa anakaa kila Muislamu lazima aje kumswalia, ingekuwa shughuli tena hiyo, maiti angechelewa kuzikwa. Lakini ikitokea mtu mmoja tu akamuosha, akamtia sanda, huyo huyo mtu akamswalia, huyo huyo mtu akaenda kumzika, mmoja tu basi, sakata anil baqi, waliobaki sio lazima tena kwao, wala hawapati dhambi. Sawa. Lakini kama watu wote wataacha kufanya faradhi kifai, wote tutapata dhambi wote. Yaani mtu kafa hakuna aliyejali, mpaka anaoza pale, anatoka funza, wote tutapata dhambi. Hii haitomhusu dhambi mtu mmoja, wote, wala hakuna kusema mimi huyu sio ndugu yangu. Innamal muslimuna, hakika Waislamu wote ni ndugu, na ukhuwatul Islam ndio mkubwa kuliko udugu wa kuzaliwa. Kwa hiyo faradhi kifaya, tukiacha wote kufanya, wote tunapata. Sin masunna, sunna ni nini? Hukumu ya pili hiyo. Tumemaliza faradhi na aina zake mbili. Sasa shekhe anasema hukumu ya pili, masunna, sunna ni nini? Sasa sunna hii kwa watu wa fiqh, kwa watu wa fiqh, mtu wa fiqh anataka kukutofautishia tu, utofautishe kati ya faradhi na kitu ambacho sio faradhi. Sawa?
Maanake kuna watu, hii tafsiri anaoleta huyu shekhe hapa, kuna watu wanaona kama vile sunna imepewa nafasi ndogo. Yaani shekhe yeye anachotaka kukuelekeza hapa kwenye hiki kitabu ni kukuonyesha tu kwamba faradhi ni kitu lazima na sunna ni chini ya ile lazima. Sawa? Lakini sio ukisikia, sio kila sunna iko chini ya lazima. Sawa? Ukichukua sunna katika kutia sheria, sunna ni kama Qur'an. Maana ukikosa hukumu kwenye Qur'an unapata hukumu kwenye nini? Kwenye sunna. Sawa? Tumesoma hapa hadithi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Hii ni sunna imeeleza hivi. Sawa? Sasa hapa hatuzungumzii mambo ya tashria, hatuzungumzii kwamba sunna inaleta sheria. Tunazungumzia sunna hapa kutenda, sunna kuitenda. Je, atakayetenda sunna, sunna ukiitenda malipo yake sio kama faradhi. Si tumeelewana? Kwa hiyo shekhe anasema masunna, sunna ni kitu gani? Anasema hiya al-amru al-mustahabbu fi'luhu. Anasema ni jambo ambalo Kiswahili tuseme al-mustahabu, linapendeza kulitekeleza. Sawa? Faman fa'alahu yanalu thawaba, atakayetekeleza sunna anapata nini? Thawabu. Waman tarakahu la yanalu iqaban, na atakayeacha hapati dhambi, hapati adhabu. Nilitoa mfano hapa wiki iliyopita kwamba tumemaliza kuswali magharibi. Baada ya magharibi kuna rakaa mbili za baadia, hizi zinaitwa sunna arratiba. Sawa? Sasa kama mtu kamaliza kuswali swala ya faradhi akaondoka akuswali zile rakaa mbili, kaenda zake, kapata dhambi? Hapati dhambi, lakini kajinyima thawabu, ndio. Sawa? Atakayeona mimi nimesha swali rakaa tatu za faradhi nadondoka na sunna yake, huyu yanalu thawaba, anapata nini? Anapata thawabu kede kede. Anapata thawabu kede kede nyingi. Kwa hiyo hiya al-amru al-mustahabu. Anasema sunna ni jambo ambalo sheria inapendekeza fi'luhu, kulifanya. Sheria inapendekeza sunna tu kuifanya, wayudawimu alaiha, na adumu nayo hiyo sunna. Sawa? Faman fa'alahu yanalu thawaba, atakayekuwa ameitekeleza hiyo sunna atapata nini? Thawabu. Ahabul a'mal inda Allah adwamuhu wa in qalla. Matendo yanayopendeza kwa Mwenyezi Mungu ya sunna ni yale yanayodumu hata yakiwa machache. Sio unaweka sunna nyingi alafu unakatika ufanyi tena. Hii haipendezi Allah. Sunna chache lakini ni kudumu. Wewe unataka uamke usiku uswali, kama utaswali rakaa mbili ukapumzika kila siku, ukaswali mbili tu, mbili mbili, hizo hazikatiki, ni bora kuliko mtu kaamka usiku kaswali rakaa 8, kaswali 10, 20, afu kapiga mwezi mmoja tu kachoka kacha. Sisi tunaelewana? Huyu anayeswali rakaa mbili kila siku ambazo hazikatiki bora kuliko anayeswali nyingi alafu anaenda anachoka anaacha.
Kwenye sunna fanya kitu ambacho hakikutoshi, hakikuchoshi. Almutatawwi'u amiru nafsihi, mtu anayetekeleza sunna yeye mwenyewe ndo anajikadiria kwamba mimi kwa kiwango hiki naona kwa nafsi yangu hapa hii naweza. Basi kaa na kiwango hicho. Kaa na kiwango. Wewe kama unaswali witri rakaa moja lakini haikatiki, swali moja isikatike. Witri inaenda mpaka rakaa 9, lakini wewe umesikia somo la witri hapa unataka uswali rakaa 9, afu unaswali miezi miwili zinakuchosha unaacha. Afadhali ungebaki na ile moja yako tu ambayo haikatiki. Wewe utakuwa mzuri sana. Mzuri sana. Ahabul a'mal ila Allahi adwamuha wa in qalla. Matendo mazuri kwa Mwenyezi Mungu yanayompendeza ya sunna ni yale yanayodumu hata kama akiwa machache kidogo, lakini haikatiki. Hii ni bora mbele za Muumba. Na wewe ukiwa unaswali hivi ndio unaitwa sahibul ada. Ukiwa unaswali swala ambayo hukatiki, hauikati, wewe ndio unaitwa huyu mwenye ada hii. Sasa ukiwa na ada hiyo, ukiwa na hiyo ada ambayo haikatiki, hata ikitokea siku usingizi umekupitia hukuamka, Mwenyezi Mungu anakuandika kama umeiswali. Hata ikitokea siku wewe umeumwa, uko kitandani, huwezi kuiswali ile, au kama ni saumu huwezi kuifunga ile, unaumwa, Mwenyezi Mungu anakuandikia kama umeitekeleza, kwa sababu wewe ni sahibu la ada, wewe hii ni ada yako, ni kawaida yako. Lakini mtu ambaye sio sahibu la ada anaswali anaacha, anaswali anaacha, anaswali. Wewe ukiacha umeacha tu, uandikiwi kama unaendelea, huwezi kuandikiwa namna. Sin mal mubah, kitu mubah ni nini? Kitu mubah, kitu kilichoruhusiwa, yaani hichi sio amri wala sio makatazo wala sio sunna, sawa, wala sio makruh. Hiki kitu ni mubah, umeruhusiwa kufanya, sawa. Anasema jim huwa alladhi yajuzu lilinsani fi'luhu wa tarkuhu, sawa. Mubah ni kitu ambacho inaruhusiwa kwa binadamu kukifanya au kukiacha, yote ni sawa tu, ufanye sawa, usifanye sawa. Hii inaitwa mubah, sawa. Fala thawaba fihi wala iqab, ukifanya upate thawabu, ukiacha huna adhabu. Ukifanya huna thawabu, ukiacha huna adhabu. Mubah ni kama nini? Kama nini mfano wake? Kitu mubah, kutembea, kukaa, kula, sawa. Hivi vitu ni mubah, sawa. Mtu ukikaa kama huyu bwana umekunja miguu hivyo, ndio tunasema umepata thawabu. Na mwingine akinyosha miguu unasema kapata dhambi. Hivi vitu ni mubah, sawa. Unataka kuvaa kofia hii mubah, unataka kuvaa saa mubah, unataka kuvaa kiatu aina hii mubah. Si tunaelewa? Sasa mubah wewe ndio utaipa thawabu, yenyewe asili yake haina thawabu, lakini wewe ndio utaipa thawabu. Kwa mfano leo sisi tumekuja kukaa hapa msikitini, kukaa asili hakuna thawabu, lakini umekuja kukaa hapa msikitini Kukaa kwenyewe umekaa darasani. Sasa hiki kikazi kina nini? Kina thawabu, kwa sababu kimeelemea kwenye faradhi. Sisi tumeelewa? Lakini kuna mtu leo ameenda kukaa baa. Kuna mtu leo kaenda kukaa baa, kakaa kama ulivyokaa wewe, lakini kile kikazi haramu. Sawa, kwa sababu kimekimbilia kwenye nini? Kimeelemea kwenye uharamu. Lakini umekaa umekaa sawa. Kula aina mbalimbali ya vyakula ni mubaha, sheria ikukatalia. Wewe unataka kula nyama, huyu anataka kula maharagwe, huyu anataka kula mboga mboga, huyu anataka kula wali, huyu anataka kula ndizi, huyu anataka kula hivi. Sheria huko haikuhukumu kabisa, hivi vitu ni mubaha. Sheria imetaka wewe hapa fanya unavyotaka, sawa. Lakini sasa kula ni mubaha, lakini kuna wakati lazima ulazimishwe kula. Kwa mfano mtu akasema mimi kula kwangu ni ruhusa, yaani kula kuleti thawabu wala kuleti adhabu. Mtu akasema mimi sasa naamua mimi sili mpaka nife. Sheria inamwambia sasa wewe kula kwako tutakulazimisha ule. Sisi tumeelewa? Mtu anasema mimi sili mpaka nife, sasa kula si mubaha. Kwa hiyo mimi sitaki kula. Naambia hapana, haiwezekani. Hapa sasa utakuwa unaenda kwenye kujiua, na sheria inakataa kujiua. Tutakwambia ule ili maisha yafanye nini? Yaendelee. Subiri wewe, usitangulie kufa. Kufa kutakuja tu. Kufa kutakuja tu. Wala usitangulie kufa, kutakuja tu. Kwa hiyo huwa Shekhe anasema huwa alladhi yajuzu lilinsani fi'luhu, mubah ni kitu ambacho anaruhusiwa mwanadamu kukifanya, watarkuhu, au kukiacha kukifanya, fala thawaba fihi, kukifanya hakuleti thawabu, wala iqaba, wala kutokufanya hakumfanyi mtu apate dhambi. Sasa hii inaitwa mubah. Sin mal haram, haramu ni nini? Haramu ni nini? Anasema jim, jawabu huwa alwajibu tarkuhu. Haramu ni ile ambayo sheria imekulazimisha kuiacha usifanye. Haramu ni kila ambacho sheria imekulazimisha, hata kama unakipenda unakitamani, lakini sheria imekulazimisha kukiacha, hiki kinaitwa haramu. Faman fa'alahu yanalu iqaba, sawa. Atakayefanya haramu ambayo kakatazwa kufanya itampata adhabu. Yastahiqu iqaban, anastahili kupata nini? Adhabu akifa bila kutubia. Maana yake atastahili kupata adhabu. Waman tarakahu yanalu thawaban, atakayeacha kufanya jambo la haramu ambalo limekatazwa na sheria akaacha kwa sababu ya kutii amri ya makatazo, yanalu thawaban, anapata nini? Anapata thawabu. Shekhe anasema kashurbil khamri, kama vile mtu kuacha kunywa pombe. Sasa shekhe, hii ni fikri ya mwanzo mwanzo, hataki kuleta mambo mengi yakakuvuruga kichwa. Ametoa mfano mmoja tu, kashurbil khamri, kama vile mtu kuacha kunywa pombe. Lakini haramu ziko nyingi sana.
Nyingi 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 nyingi. Kuna haramu kutenda, kuna haramu kusema, kuna haramu kuona, kuna haramu kwenda. Si tumeelewana? Kuna haramu kushuhudia. Yote haya. Uongo ni haramu kusema, kuchonganisha watu ni haramu, kumteka mtu ni haramu. Sawa? Kutoa ushahidi wa uongo ni haramu. Vyote hivi ni vitendo hivi. Kutembea kwenda kwenye haramu ni haramu. Si tumeelewana? Kwa yote haya ni haramu. Kwa hiyo Shekhe anasema huwa alwajibu tarkuhu, haramu ni ile ambayo sheria imekulazimisha kuiacha kufanya. Faman fa'alahu, atakayefanya jambo ambalo sheria imelihesabu kwamba hili ni jambo la haramu, yastahiqu iqaban au yanalu iqaban, anastahiki kupata adhabu akifa hajatubia hiyo haramu, atastahiki kupata adhabu. Waman tarakahu, na atakayeacha kufanya haramu kwa kumchelea Mola wake, yanalu thawaban, atapata nini? Atapata thawabu. Si tumeelewana? Na mifano iko mingi, mifano iko mingi. Wale watu waliokuwa wanatembea watatu wale wakafika sehemu wakachoka, wakasema tupumzike humu, likaja jiwe likafunika pale walipokuwa wamekaa. Wale watu watatu kulitoa lile jiwe pale hawawezi, na hilo njia hawapiti watu kusema eti watapiga kelele jamani, wewe, hakuna. Sasa posho waliokuwa nayo wasema tutakula hii posho itaisha, maji tuliyokuwa nayo itaisha, halafu hapa tutakufa tu. Msaada ni nani? Mwenye hili jiwe ndo anaweza kututoa humo ndani. Haya, kila mmoja atawasali kwa mema aliyoyafanya. Mmoja akasema lake, mwingine akasema lake, lakini mmoja akasema, Mwenyezi Mungu, wewe, mimi nilikuwa na binamu yangu nampenda sana wa kike, nataka kufanya naye machafu mimi, kila anakuja na shida zake mimi namwambia kwanza nifanye naye uchafu ndio nimtatuzie shida zake, anaondoka. Lakini kuna siku kaja ana shida, kakubali, nimeenda naye mimi mpaka kwenye faragha. Kufika kule akaniambia, muogope Mwenyezi Mungu, usivunje ile kufuli bila funguo yake. Nikamuacha kwa ajili ya kukuogopa wewe, kanikumbusha jina lako, nikaacha, na alichokitaka nikampa. Kama nilimuacha yule binamu yangu kwa sababu ya kukuogopa wewe, ndio alikuwa wa mwisho, tufungulie. Jiwe limesogea, wameenda zao. Si tumeelewa? Kwa hiyo mtu anapoacha kufanya haramu makhafatan wa khashyatan min Allah, kwa kumchelea Allah tabaraka wa taala, anapata thawabu, anapata thawabu. Sio aliacha kwa sababu mazingira hayamruhusu. Huyu dhambi anazo. Huyu dhambi kwa umetia nia kwenda kuiba, umefika pale, kila ukiangalia hivi watu wananiona, nasema basi tena wewe unaandikiwa dhambi. Umeagana na mwanamke, kila ukienda hapo na Sheikh Maulidi kuna wanakuja kufanya nini hawa? Mazingira yanakushinda wewe, dhambi unayo wewe, kuacha mahafadha, kuacha kwa ajili ya kumwogopa wewe, mazingira ndio yamekufanya. Sisi tunaelewa. Kwa hiyo kuacha kufanya haramu ni kuacha kwa ajili ya nani? Kwa sababu ni amri ya makatazo, umekatazwa usilifanye hilo jambo kwa sababu ni machukizo mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo huwa alwajibu tarkuhu, haramu ni ile ambayo sheria imesema lazima uache kufanya. Faman faalahu yanalu iqaban, atakayefanya jambo la haramu atapata adhabu. Wa man tarakahu yanalu thawaban, na atakayeacha kufanya jambo la haramu kwa ajili ya kumchelea Allah atapata thawabu. Kashurbil khamri, kama vile kunywa pombe.